Uhondo Online TV katika mwendelezo wa taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Langu jina Debora Munisi. Katika kusimamia kanuni, taratibu, sheria na maadili ya wanachama wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa Tanzania TALGWU waliopata fursa ya kushiriki zoezi la uandikishaji katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika hivi karibuni, wametakiwa kufanya kazi kwa weledi na kutokutumika kisiasa. Wito huu umetolewa leo na katibu wa chama hicho mkoa wa Dodoma, ndugu Audax Stanislaus, katika mkutano uliowakutanisha wanachama ambao pia ni maafisa utumishi kutoka maeneo mbalimbali wa mkoa wa Dodoma. Katibu huyo amesisitiza ni muhimu kuzingatia kanuni na miongozo kwa afya ya siasa nchini ili kuendelea kudumisha amani iliyopo, huku miongoni mwa adhabu anayoweza kukutana nayo mwanachama kwa utovu wa nidhamu ni pamoja na kufutwa wanachama. Sanjari na hayo, wamewasilisha ombi kwa serikali kuangalia kwa jicho la tatu wafanyakazi wanaoenda masomoni na baadaye kurejea makazini hukumbana na changamoto ya kushushiwa mishahara.
Nitoe rai kwa wafanyakazi wote wa mkoa wa Dodoma ambao watahusika katika zoezi la kurekebisha daftari la wapiga kura na kusimamia uchaguzi, wajitahidi wawe wa weledi, wafanye kazi kwa weledi mkubwa, umakini mkubwa na pasipo kuingia miemuko ya kisiasa. Chama cha wafanyakazi hakitetei maovu, na chama cha wafanyakazi sio sehemu ya siasa, sio chama cha kisiasa na hakina chama. Hivyo wafanyakazi wake kwa kuwa wanajishirikisha kufanya kazi za serikali zinazohusiana na siasa, wajitahidi wafanye kazi kwa umakini na kwa weledi mkubwa, ili wabaki salama tuweze kufika katika hitimisho lao la kazi. Ninaamini kuwa wananchi watajitokeza kwa wingi kwenda kurekebisha taarifa zao kwenye mfumo wa daftari la wapiga kura kama walivyoelekezwa na serikali. Lakini pia wale wote wanaohusika na vyombo hivi vya uchaguzi wajitahidi kuwa fair, kwani nchi hii inasifika kwa utawala bora. Mama amekuwa akipokea tuzo nyingi kuhusiana na utumishi wake wa kuongoza nchi hii. Baada ya maelezo hayo machache, TALGWU itabaki salama na TALGWU ni chama chetu, na wafanyakazi wasiyumbishwe kwenda kwenye vyama visivyowahusu. Lakini pia itazamwe upya, tunaomba mfumo wa recategorization, kubadilisha miundo utazamwe upya. Kuna wafanyakazi wameenda masomoni kwa ajili ya kuboresha ujira wao, lakini wanapotoka masomoni mishahara yao inashuka. Si dhambi kama mtu amejiendeleza ndani ya kada yake, taaluma ni ile, kazi ni ile za kila siku katika kituo, hakuna sababu ya kumshusha mshahara eti kisa kasoma. Inaumiza sana. Ninao mifano katika mkoa wangu, wafanyakazi wameelekezwa waandike barua za kuomba kwamba nikiwapo nitabadilishwa mshahara ukishuka niko tayari. Ni nani anapenda mabaya? Ni nani anapenda apate kidogo? Na ni nani anapenda mshahara yake ishuke? Tunaomba utazame mfumo, wafanyakazi wanaotoka masomoni na wakajiendeleza, wanaporudi waendelezwe katika na kuendelea na mishahara yao na katika cheo chenye mshahara huo katika kada hiyo wanayoenda, provided wamejiendeleza ndani ya kada husika. Maombi haya yamekuwa yakiwasilishwa na chama, lakini na sisi kama mkoa tumelitazama, tunaona tulisemee.
Kwa majina naitwa Subira Abdalla, ni specialist wa mama na mtoto, niko jiji Dodoma. Nawashukuru TALGWU kwanza kuniita kwenye hiki kikao chao ambacho nahisi ni kikao kazi na ni kikao cha mafanikio. Na nadhani ombi langu nililowakilisha la scope of practice ya wauguzi bingwa litafanyiwa kazi. Lakini pia ni waase wananchi na wanachama wale ambao kuwa wako chini ya TALGWU wenye shida wakatembelee kituo chao, wakatembelee ofisi zao, kwa sababu wanatatua kero tofauti tofauti. Huwezi kujua wanafanya kazi gani mpaka wewe utakapoenda kwao. Kuna malalamishi mengi huko mtaani, mara chama hiki kiko hivi, chama kiko hivi, lakini huwezi kujua wanafanya nini mpaka we mwenyewe uweze kwenda na uweze kujua haki zako za mfanyakazi ni zipi. Being a doctor, haki zako ni zipi? Being mwanasheria, haki zako ni zipi? Being sijui muuguzi, haki zako ni zipi? Ukishajua haki yako na unajua hawa watu TALGWU ni chama chetu, by the way tunawalipa, yani sisi wafanyakazi wa serikali tunawalipa hawa TALGWU, yani maana yake ni chama ambacho sisi tunakilipa, contribution zetu ndo zinawalipa wao. Kwa hivyo wao kama wao wako kwa ajili ya kututumikia sisi.
Sijawahi kuona jambo ambalo wameshindwa. Kwa hiyo na imani na zile kero zetu tulizowakilisha watazifanyia kazi.
Naitwa Dr. Ngoeji Mkinga, ni mwanachama wa TALGWU toka mwaka 2011. Tumenufaika na mambo mengi. Nikiwa kama mtumishi, nimewahi kuona mtumishi mwenzangu alipata changamoto akasaidiwa na chama, alipata changamoto kazini akasaidiwa na chama akarudishwa kazini. Alikuwa amefukuzwa kazi, chama kilipigania haki zake akapata na akarudishwa kazini. Tunawashauri watumishi wa mamlaka ya serikali za mitaa bila kujali kada, idara, wajiunge. Chama chao sahihi ni chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa cha TALGWU, kwa sababu ndio chama ambacho kimejipambanua kupigania maslahi ya wafanyakazi.
Katika maombi yetu wapo wafanyakazi walioondolewa kazini kwa matatizo ya vyeti, lakini wengine hasa ni wale waliokosa elimu ya kidato cha 4 ambao waliajiriwa wakiwa wana kidato cha 4, na hasa watendaji. Waliondolewa mwaka 2018 kuanzia mwezi wa pili na wakaja kurudishwa kuanzia mwezi wa 5, wa 7, wa 9, ilikuwa inategemea jinsi wanavyorudishwa na kuwa approved kwenye mifumo. Wanadai mishahara ambayo mpaka leo haijawahi kulipwa. Na ikumbukwe wengi wa watendaji ni wazee wa wakati huo walioajiriwa zamani. Wanastaafu watu hawajapata mishahara yao hiyo. Katika mkoa wa Dodoma wapo wafanyakazi zaidi ya 60 ambao mpaka sasa hawajalipwa mishahara yao walipokuwa wameondolewa, provided kwamba wameshafuata taratibu zote na zile fomu za salary area claim form walishazijaza, zilizaingia kwenye mfumo, utumishi zilishafika, lakini tatizo hatujui liko wapi. Wafanyakazi wameondoka kazini, wanastaafu bila kulipwa fedha zao zile, wengine bado wapo na hawajalipwa mishahara yao hiyo. Serikali hii imekuwa ikilipa madeni. Haya madeni yamejamu kwa nani? Ni wapi ambako amestack? Kama mtu ameajiriwa mwaka jana amelipwa deni lake la mshahara, huyu wa 2018 imeshindikana nini? Inauma sana. Ni maombi ambayo tunawasilisha kwa hisia kali, lakini inauma. Kumbuka wale watu hawapandi hata vyeo, hawana elimu yoyote, walibaki wamalize utumishi wao, lakini wanakosa hata kile ambacho walikistahili baada ya serikali kuamua kuwarudisha. TALGWU itabaki salama, na TALGWU ni chama chetu, na wafanyakazi wasiyumbishwe kwenda kwenye vyama visivyowahusu. Provided wewe unaitwa muuguzi, unaitwa daktari, unaitwa mkaguzi wa ndani, unaitwa nani, uko chini ya mkurugenzi, jua kwamba kwanza wewe ni matakwa wewe kwenye chama, na chama chako ni chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa Tanzania. Na mfanyakazi yeyote atakayehama kutoka kwenye mamlaka za serikali za mitaa, provided alichagua chama chake hicho, ni lazima aendelee nacho na kitamhudumia hata akiwa serikali kuu. Hakuna mipaka katika vyama. Wakati mwingine lazima wafanyakazi wasirubuniwe kuhama vyama vyao eti kisa wamehama. Utumishi na vyama ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo katibu, niseme hongera sana kwa maandalizi mazuri uliyoyafanya kukutanisha makundi yote haya ambayo ni wadau wa chama. Solidarity.